One of the quotes of Henrik Ibsen alishawahi kusema kwamba the strongest man is the man who stand mostly on himself, yani kwamba mtu imara ni yule ambaye anasimama peke yake. Mm. Kwa hiyo inamaanisha kwa kinyume chake ni kwamba mtu dhaifu ni yule ambaye anaenda na kundi la watu. Labda nikuambie hapa story fupi kidogo. Hapo zamani nilikuwa kila ninapotamani kufanya shopping lazima niende na mtu, yani nilikuwa siwezi kabisa kufanya shopping bila kwenda na mtu fulani. Na ikatokea kipindi fulani nilikuwa nahitaji kwenda kufanya shopping, na huyo ambaye nilikuwa namtegemea kila wakati alikuwa nje ya mkoa. And nikajiuliza mimi mwenyewe, hivi inamaanisha kwamba siwezi kwenda kufanya shopping kabisa bila mtu fulani kuwepo? Nikasema hapana, hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo nikaamua moyoni, nikaweka nia kwamba let me go and try to see what result I will get. Na good enough ni kwamba nikapata result positive, yani nikapata matokeo positive kwamba naweza kufanya hilo jambo ambalo la shopping nikiwa mwenyewe. Na nikaja kugundua kwamba watu wengi wanaweka mategemeo kwa watu katika kufanya, yaani katika wao kufanya maamuzi, na hii inawarudisha watu nyuma kimaendeleo. Na uwe na uhakika kwamba huwezi ukafikia lengo kama kila wakati utategemea kwenda na mtu fulani. Kuna wakati labda unatamani labda kwenda kwenye mambo ya kujenga, kukuza ufahamu wako, kukuza maarifa, labda unahitaji kwenda kwenye seminar, unahitaji kwenda mahali fulani, labda unatamani kuanzisha biashara, lakini kwa sababu fulani na yeye hafanyi, basi na mimi naona nini? Umuhimu? Sioni umuhimu wa kutokufanya. Lakini ndani yako unawiwa kabisa kufanya hilo jambo, na kwa sababu mtu fulani hafanyi, basi unaona kwamba this I cannot. Yani kuambia kwamba you are full enough potential, you have full potential ya wewe kusimama mwenyewe, na ipo nguvu ya wewe kusimama mwenyewe, maana utajijengea uwezo wa kujiamini, lakini pia itakupa wewe fursa ya kujua nguvu zako ni zipi, kipi unaweza, kipi ambacho hauwezi. Na kama leo unategemea kufanya mafanikio, acha hilo jambo mara moja. Yaani punguza kutegemea watu katika kufanya maamuzi yako. Kuna wakati sawa nenda na watu, lakini kuna wakati simama wewe kama wewe, jitegemee, jiamini, jikubali. Kama mimi niliweza, naamini na wewe pia utaweza. Kwa hiyo kama leo kuna upo katika hiyo situation, jitahidi na jiamini na jikubali kwamba unaweza ukafanya jambo fulani. Toka katika eneo lako la kuridhika. Jikubali, jiamini, fanya hatua, weka hatua. Kama mimi niliweka hatua nikasema hem, ngoja nione kama nitapata matokeo ambayo ni chanya, na nikapata. Kwa hiyo inamaanisha hata wewe binafsi unaweza ukapata matokeo chanya ukiamua kufanya jambo hilo. Kwa hiyo nikwambia kwamba inawezekana kuwa mwenyewe, na katika nyakati fulani za maisha zitakuhitaji wewe mwenyewe kusimama wewe kama wewe, hutatembea na kundi la watu. Kuna wakati huyo unayemtegemea hata tamani kukusaidia katika jambo fulani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ndo mwisho wa maisha, hapana. Jifunze kujitegemea wewe mwenyewe katika maisha yako. Kwa hiyo mniambie, hii video imekufundisha nini? Imekufundisha nini? Je, pia share na mimi story yako. Ulishai kumtegemea mtu kwa 100% na ukaamua kutokaje katika eneo hilo? Kwa hiyo niandikie hapo comment ulichojifunza, lakini pia je, niambie kama huwa unategemea watu kwa 100% au pia katika nyakati fulani za maisha huwa unajitegemea wewe binafsi. Kwa hiyo nitafurahi sana kuona comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kufollow account yangu. Utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya fedha, lakini pia maisha kwa ujumla. Utajifunza all about elegancy. Kwa hiyo usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia na kufollow account zangu zote ikiwa ni ya Instagram, Facebook, TikTok, lakini pia pamoja na Thread. Happy to see you there. Bye.